Mchaka mchaka wa kampeni ukiendelea kama kawaida leo Oktoba 7 mwaka 2020, tunaendelea kukuletea kali za kampeni za udiwani, ubunge na hata urais. Cheki hii ya mgombea ubunge jimbo la Masasi kupitia ACT alivyokula kiapo na wananchi wake.
Vijana wengine wenye uwezo wa kwenda kufanya mambo haya, hachana na uoga. Kidume hiki kinajiamini, naenda kufanya kazi ya kuwatetea watu wa Masasi. Sawa jamani? Mupo vijana? Akina mama mupo? Mmepata mtetezi safari hii. Naombeni munipe kura, mimi nikawatetee. Najiamini na nina uhakika kazi hii nitafanya kabisa bila woga, kama mnavyoniona nilivyosimama hapa juu. Sawa jamani? Wangapi wako tayari kunipa kura? Nataka nione tu mfano. Wangapi wako tayari kunipa kura? Haya, nageuka. Wangapi hao? Sasa mimi sipendi unafiki. Kama kweli wewe unataka kunipa kura, tufungiane mkataba. Mko tayari? Nyosha mkono juu, nataka kuwaaga. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Tunaomba dua kwa pamoja. Munifuatishe. Ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, siku ya tarehe 28 asiyemchagua Mwadewa apate mshipa. Asanteni sana.
Magufuli nae hakubaki nyuma kulisakata rumba na Rayvanny.
Tunawaburuza, tunawaburuza, ona tunawaburuza. Haya, kelele ya kwanza kwa Magu wake, ya pili kwa Joni yake, kelele ya tatu kwa pombe yake. Hey! We mikono juu, wote shangilia. We mikono juu, weka mashati kofi. CCM mikono juu, wote shangilia. Basi weka juu, weka mashati kofi. Peperusha bendera, we bendera, sijaona bendera. CCM bendera, peperusha bendera, we bendera, kina mama bendera, sijaona bendera, peperusha bendera. We! Haya Magufuli ayawe, ayawe, ayawe. Mama Samia ayawe, ayawe, ayawe. Majaliwa ayawe, ayawe, ayawe. Bashiru Ali ayawe, ayawe, ayawe. Na Mangula ayawe, ayawe, ayawe. Pole pole ayawe, ayawe, ayawe. Kigwangwala ayawe, ayawe, ayawe. Na
Vituko vya Mwanri havikubaki nyuma kama kawaida yake kuua watu mbavu.
Yaani yeye gusa mahali popote Saashisha yupo. Soma hiyo. Hiyo. Sasa linakuja baba lao. Anakuja baba lao Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwake yeye kufanya aliyoyafanya ni sifa. Kwetu sisi hapa ni fahari kuwa na mtu wa sampuli ile. Wewe bado hujaamini, unasema hivi, tunataka turudi tena kule Misri tukanywe supu na mabakuli ya nyama na nini. Tumekuja kuambia harudi mtu nyuma kwenda Misri, watu wote tunaendelea Kanani, tunatafuta maziwa, tunatafuta asali, na sisi tunajua ndani ya CCM. Nilikuwa napiga mpira, nikapiga mpira, nikapiga chenga. Tena mpira nikupiga na upiga chenga alafu na ukalia, kwa sababu nikimaliza nikateguka mguu. Nilipoteguka mguu nikakaa pembeni nikasubiri timu yangu hiyo nakwenda nayo, kwa sababu mimi nakwenda na timu ya ushindi. Kule mbele ya safari inakwenda kushinda. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni sehemu ya huo ushindi. Alafu naambia huyu kateguka, mimi nimeteguka mimi. Mimi hapa amekaa benchi, tafuta hapa ni timu yangu ishinde. Na timu hiyo inaitwa CCM. Imani yako katika masuala ya siasa, kinachokuletea ushindi ni kitu kinachoitwa msimamo.
Mgombea ubunge jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi akaomba kura huku akitaka wananchi wamuite Baby wa Maendeleo.
Vitu vinasema eti huyu ni mzee. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee mimi. Tena kuna vitoto vingine vinatoka hapa. Eti yule ni mzee, eti ni babu. Nikisha sikilizeni, CCM oye. Nikishavuka mlango pale nyumbani, nikiingia barabarani, mimi ni baba maendeleo. Baba, watoto wangu, Dr. Simama, mke wangu daktari yuko pale. Au mkifurahi, unaweza ukaniita baby wa maendeleo. Sio kweli. CCM oye! CCM oye!
Huyu nae akawatabiria bodaboda kupata Wanawake wa kizungu.
Utalii utakuwa kwa kiasi kikubwa. Wengine mtahamia kwenye kuongoza watalii. Ila si mtaoa wazungu maana kazi ya kuongoza wazungu watalii nani? Wengine mtahamia kwenye kazi ya kuongoza watalii, mtahamia kwenye kazi ya kuendesha magari ya watalii, kwa sababu mlimani huko kuna vyanzo vingi vya utalii havijafanyiwa kazi.
Kampeni bado zinaendelea, tutegemee kupata kali nyingi zinazoendelea hadi hapo Oktoba 28 mwaka huu.